Mpo wenzangu, mnaendeleaje? Kama kawaida, Daktari Wema, mtetezi wa wanyonge. Sasa hii dawa ni ya wale watu ambao huwa wanafanyiwa surgery mara kwa mara. Kuna mtu wako, mke wako, kuzaa kwake mpaka afanyiwe nini? Afanyiwe surgery. Sasa unavyoona hivi ni vikamba kamba, eh? Hizo mimba zinazoshindikana. Tena nakwambia kuzaa kwangu ni kugumu. Kuna kuzaa ambao kule kunatokana na njia ya ushirikana, ya ushirikina. Kizazi kimekosekana. Sasa hii ndio dawa. We hauna kizazi, kizazi chako kilishindikana. Dawa hii hapa. Amka asubuhi ukiwa unakaribia kuzaa miezi 8, na nielewa vizuri, unajifunga hivi hivi, huwa unajipitisha hivi, unanielewa vizuri eh. Unarudisha hivi chini, usirudishe juu. Kama mimba wameifunga eti usizae. Kuna wale wengine wanasema kuzaa kwake haya tuacha tuone, mtoto wa fulani atakufa anazaa, mtoto wa fulani taenda sajari. Hey, hakuna mwanamke yeyote aliyependa sajari, lakini ni kushindikana tu. Wewe jifungue hivi. Hii ni dawa inafungua sana kwa wale waliofungwa. Sawa, mkae salama.